Kaombe. Acha mambo yako, nenda kaombe. Aya, nakuja kutoka kabisa sauti nakwambia usipite huko. Ile sauti unatakiwa uizingatie, pita ambako unaelekezwa. Ni kama sauti nyororo fulani hivi, haikulazimishi. Ni sauti ambayo ni laini sana, inakwambia kwamba ni kama mtu anakuambia kwenye masikio kwa sauti fulani ya mbali. Ujue kabisa Mungu anazungumza na nani? Na wewe. Kwa hiyo unatakiwa upokee taarifa hiyo na ufanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini muda mwingine Mungu pia anaweza kusema na wewe kwa njia ya msukumo. Kwa njia ya msukumo. Yaani unajisikia kitu fulani. Kwa mfano, unajikuta tu unatamani kwenda kwa mpendwa fulani. Hukupanga, hukuwaza, lakini unajikuta tu ndani yako unajisikia hamu sana ya kwenda, unajisikia kama yaani uchukue tu wakati huo uende. Tunasema msukumo wa ndani. Hapo ujue Mungu amesema na wewe kupitia njia hiyo. Kwa hiyo Mungu anaweza kusema na wewe kwa kupitia njia mbalimbali. Usifikiri kama ni akili yako. Kwamba mimi na machale, sio machale, ni Mungu tu alisema na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaikuta sauti inakwambia tu kwamba usipande hiyo bajaji. Unaingia kabisa kwenye bajaji kabisa hivi unakaa kabisa. Inaanza kuondoka unasema nishusheni. Wewe vipi nishushe? Unashuka, unajisikia baada ya dakika tatu ile bajaji imefanyaje? Imepinduka, imekuwa kama vile chapati. Kumbe manake na wewe ungekuwepo humo kama ungekuwa haujatii sauti. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajifunze kuisikia sauti ya Mungu, na kila mtu anayo nafasi, anayo huo mpenyo wa kusikia, ila tu ni wewe hujawahi kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si watu fulani tu ndio wamepewa kusikia sauti. Hata wewe Yusufu, Mungu amekupa nafasi ya kusikia. Kwa hiyo anaweza akasema kwa kupitia njia fulani ambayo anataka yeye afikishe nini? Afikishe ujumbe wake kwako. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tukae mkao wa kupokea taarifa na kutendea kazi taarifa, kwa sababu Mungu anapenda kuzungumza na sisi. Kwenye Biblia anasema hatafanya jambo lolote pasipo kuwapa taarifa watumishi wake. Kwa hiyo inawezekana kuna jambo fulani Mungu alishawahi kukupa taarifa, lakini kwa sababu wewe si mzingatiaji, hilo jambo likatokea na ukapata madhara. Lakini kumbe Mungu alishasema na wewe mapema sana. Kuna wakati mwingine unaweza kujikuta tu roho yako inauma tu, unajisikia tu huzuni moyoni, unajisikia tu huzuni. Kumbe Mungu anasema nawe kwamba kuna jambo fulani linakuja la nini? La huzuni. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae, aidha uanze kukemea huzuni isitokee, au ufanye uchukue hatua fulani. Kwa hiyo unatakiwa unaposikia sauti ya Mungu unatakiwa uchukue utekelezaji. Na kama hujaelewa unatakiwa umuombe Mungu akueleweshe, au uende kwa watu ambao unawaamini wakusaidie. Lakini usipuuze sauti ya Mungu inaposema na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapo watu wengine ambao Mungu anawasema na nyinyi mara kwa mara kupitia ndoto. Wapo watu wengine ambao Mungu anasema na nyinyi kwa kupitia njozi. Wapo watu wengine anasema na nyinyi kupitia maono. Wapo wakati mwingine Mungu anasema na nyinyi kupitia neno la Mungu. Wapo watu ambao mara nyingi Mungu anasema na nyinyi kupitia sauti ya nje. Unasikia labda sauti kama mtu anaongea na wewe au sauti ya ndani. Basi hakikisha ujumbe huo unaupokea. Lakini asubuhi tulipata swali kwamba tunawezaje kukuza viwango vyetu ili Mungu aseme na sisi. Tukasema kwamba Mungu anazungumza na mtu pia kwa kuzingatia au kwa kuangalia viwango vyako vya mahusiano naye. Kwa hiyo unatakiwa ujenge mahusiano yako kwa viwango vikubwa na Mungu ili aseme na wewe vitu vikubwa. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajiunganishe kwa Mungu, awe na mahusiano mazuri na Mungu, awe na maisha matakatifu ili Mungu awe anaweza kusema naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa mbali na Mungu huwezi kupata taarifa nyeti au taarifa za msingi sana. Utapata taarifa tu ndogo ndogo tu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze kusikiliza maelekezo ya Mungu.
Kusikia sauti ya Mungu. Na Mungu anaposema na wewe, tekeleza, fuata, zingatia. Kama hujaelewa, fuata taratibu uweze kuelewa.